Asifiwe Yesu Pastor. Nilikuja hapa last Sunday hii niko na msichana wangu anasoma Kisii University. Pastor, nilikuwa na school fees ya 470,000.
Balance.
Nikakuja hapa maombi 470,000 ilikuwa ni school fee balance, walikuwa wananidai Balance.
School fees balance. Ehe.
Walikuwa wananidai.
Wanakudai.
Mtoto ako mwaka wa tatu semester 1, walikuwa wananidai. Nikakuja hapa nikaombewa. Nilikuwa nataka unipee kazi kwa madhabahu. Huyo kijana nilipata akaniambia kazi bila roho hautapata kitu, acha nikupee roho ya baba yetu. Nikamwambia nimechukua. Akanipea bahasha, akaniambia niende pale kwa madhabahu itanifaa niende nayo. Pastor, nilikuja hapa sana nikashuhudia, nikakuachia karatasi, nikakwambia niko na lengo. Lengo langu nilichukua bahasha ila hiyo siku nikasema, Mungu, kama mimi ni mtoto wa pasta wa kiroho, siwezi fuka na hii balance mwaka, nitafuka salama. Ndio hii.
Balance.
Nimefuka peke yangu, sina balance.
Zero balance.
Iko zero.
Zero balance.
Iko zero balance. Iko zero, pastor.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Balance ni zero. So unaona? Fee balance zero. Mpe Yesu makofi. Alafu before that fee balance was 470. Deni lako ilipwe kwa damu ya Yesu. Sema yes.
Chukua, pastor.
Nimepeleka madhabahuni. Kimbia, kimbia, peleka.
Ya, Bwana asifiwe, asifiwe.
Ngojea.
Bwana asifiwe.
Ngojea.
Nami kwa majina naitwa Gladys.
Tunapeleka madeni madhabahuni. Ngojea.